Shambulizi la anga la Urusi katika gereza moja katika eneo la mstari wa mbele kusini mashariki mwa Ukraine limeua watu 17 na kuwajeruhi wengine 42 kulingana na maafisa wa Ukraine. Shambulio la usiku huko Zaporizhzhia pia liliharibu nyumba zilizo karibu, kiongozi wa mkoa Ivan Fedorov alisema. Vikosi vya Urusi vilianzisha mashambulizi manane kwa kutumia mabomu ya angani yenye milipuko mikubwa, aliongeza. Mkuu wa wafanyakazi wa rais wa Ukraine Andriy Yermak alilaani shambulio hilo kama uhalifu mwingine wa kivita uliofanywa na Urusi. Zaporizhzhia ni moja ya mikoa minne ya mashariki mwa Ukraine ambayo Urusi ilidai kuwa imetwaa tangu mwaka 2022, ingawa eneo hilo liko chini ya udhibiti wa Ukraine. Kamishna wa haki za binadamu wa Ukraine alisema kushambulia jela ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za kibinadamu, kwani watu walio kizuizini hawakupoteza haki yao ya kuishi na kulindwa. Rais wa Marekani Donald Trump alitoa kauli ya mwisho kwa Moscow Jumatatu, akionya kwamba Urusi ina takribani siku 10 hadi 12 kukubali kusitishwa kwa mapigano au kukabiliwa na vikwazo vikubwa. Hii ni TMC News Updates Kimataifa. Mimi ni Jacqueline Masawe. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.